Loves make me.
Wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza naomba mmemuona shemeji, lakini wewe umemuona shemeji kaeni iwani kidogo. Yaani ukimwangalia hivi jamaa alivyo handsome na ukiniangalia hata mimi nilivyo, utagundua kwamba kweli Mungu aliumba wengine gentlemen na sisi wengine we just boys. Lakini wewe husband you know is here. Unajua yaani hiyo hata akiwa anatambulisha yuko confidently. This is my lovely husband to be is here. Sasa wale waliolewa na wanaume wafupi kama mimi jamani wanapata tabu. Mpenzi wako unauliza mume wako yuko wapi? Alikuwepo hapa. Introduction. Tena.
Asante MC.
Anaendelea kushuka mama, sauti ukiwa unaongea sauti lazima uilembeshe kidogo. Unaona mzee yuko hapo. Unaongea tena kama dudubaya konki inahusu. Lazima sio baby. Ah, babe. Karibu.
Asante MC. Aliyeko hapa mbele yenu is my best friend. My future husband. Yes, kuliko nyie. Anaitwa Lema Julius Kivelie. This is my husband, my friend, my brother, my father, the father of my children, my lovely children. I love him so much.
Hai ni wewe, ubavu wangu mwenyewe, kifo zikwe na wewe, ukifo zikwe na mie, ubebi we, nogeshe, nogeshe, baby nogeshe, nogeshe.
Leo na something kumpa yeye kama zawadi. Lakini kabla sijampa zawadi, hizi zawadi ni material tu. Unajua. Lakini mimi ni zawadi tosha katika maisha yake. I'm giving him my heart, my soul and body.
Acha sasa naomba mtulie, muwe kama mnaangalia kwenye video. Sasa nani your heart your body, mwambie yani, muelezee. Yaani muelezee kwenye kama ile amekupigia simu saa 5 hivi jamani, anaongea jamani sasa. Wale ambao mna wake zenu wanaongea kama dudubaya, mtulie. Mwambie sasa I'm giving you si nini. Ah, kaka hapo nikuone hapo. Toka.
Lema Julius. Okay, mi namuita Lema, sometimes I call him Dadido.
Okay, yeah, okay. Okay, dada, daddy.
Dadido.
Okay. Dadido. Jamani wanaume wengine muendelee kunywa. Sasa mfano yuko na kaka hapa anaitwa Chesco. Au can you call it? Jina hilo kimahaba. Dadido. Oh my gosh, Dadido, really? Okay. Sasa naomba mwite tena Dadido.
Dadido. Okay, let's. Okay. Hiyo ni kama nilivyoelezea hapo mwanzo. Lakini zawadi ambayo nataka nimpe ya kwanza, it's a Bible. This is the word of God ambayo it's a root to our family, me and you. You know you're the father of the family, the father is the head. So through this, I believe you're going to guide us. These in here, they're very wise of God. Your father, your friend, your husband. So I believe kwamba hichi kitabu na kukabidhi ni kitabu kitakatifu cha Mungu, kikuongoze, kitulinde pale tunapokuwa kuna makwazo, kuna nini, kuna misukosuko ya hapa na pale. Tumuombe Mungu kupitia misingi ya maneno yake matakatifu na kupitia wewe kama nguzo ya familia, naamini utatuongoza vizuri and we shall prosper in Jesus name.
Have something else wa kumpa my dear Lema. It's a wallet. The reason why I'm giving you this wallet, it's not just because it's just a wallet. No, I'm giving you to remember now you have a family, you're a father. Remember to save for your future. We have kids, we have relatives, we have families. So wherever you're out there struggling for your family, remember to save for your family and the rest, the society who is around you. You know there's some people who are in need sometimes, you understand? And I believe you're a good giver. Wewe sio, huyu sio mtu wa, ana nanili, sio mtu wa, ana roho ya utoaji sana. He's a good man. So I believe through this, you know what to do. And I have something else to give you. You people behind there, relax. Calm down, calm down. Na wivu ni kidonda. Calm down. I have something else to give you. This is a necklace. Why I'm giving you a necklace? It's because mama ni shingo, baba ni kichwa. I won't say much. You understand? No. Hapana. No, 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 no. This is for him special. And why are you interfering? No.
I don't know. Nani, tulieni, hawa ni sehemu wanapotoka, wanakaa Gongo la Mboto. Kwa hiyo kule mara nyingi ya mtulie, ya, okay, ya, okay. Oh. Oh my God.
Na kifuani mwangu jua likizama,
Oh. Oh.
mikono salama, karibu kwenye moyo wangu, ni baba uwe mama, sina tamasha mishumaa, nilishe kama na njaa.
Oh my God.
Kila dakika, kila masaa, palilia penzi litasinyaa.
Yeah. Oh.
Taswira yangu, picha yako, moyo wangu mali yako, wewe chaguo langu.
Oh my God. Oh my God. Now, studio. Oh, jamani, tamkaribisha Lema. Can you say something? Say anything? Lema? Oh.
Heshima niwe nawe milele.
Lema anasema ni mara yake ya kwanza kuvaa hiyo nini? Yeah, oh my gosh. Yes, can you take it out? Like, yes, yes. Jamani, makofi jamani. Yeah, yeah, yeah. Jamani. Oh, wow. Alafu kitu kingine ambacho nimependa kwa Lema, binti wetu mtarajiwa ametoa wallet. Na unajua unapotoa wallet kwa Mchaga uko sahihi. Kwa sababu Wachaga wana uhusiano na hela, hela zinawajua. Hela zinawajua. Unaona sasa wallet imekaa vizuri, hela inawekewa hela. Ukiolewa na Mhehe unatakiwa umpe kamba ili akipata hasira ajinyonge. Maana wewe anakuwa na bibi harusi ana roho ya utoaji. Lema ana roho ya utoaji. Jamani, Lema ana roho ya utoaji. Lema ana roho ya utoaji. Kuna watu hawaamini. Kaka, naomba shilingi 10,000. Watu wanawisha. Muone sasa roho ya utoaji alionayo. Muone roho ya utoaji ambayo Lema anayo. Na marafiki zake na wenyewe wana roho ya utoaji na wenyewe pia. Umeona sasa? Yaani hiyo sasa wanasema unajua yeye anafanana na marafiki zake. Marafiki zake nao wana roho ya utoaji, marafiki zake. Hebu tuone. Hao ni marafiki zake wa karibu, friend of welcome in English. Yeah, friend of welcome. You see now that is the one. The other thank you. Thank you. Ah, umeona moto wale. Umboga tu 2000 au kama amepande. Ah, Inakuwa mkiwa mnakula pamoja hivi, yeye ndo anaongea sana. Akatoa bwana, very nice. You see, hiyo ni roho ya utoaji. Sasa kwa sababu nani Mungu akitaka kubariki kutumia barua, ngoja niweke mfukoni. Sasa kwa sema hivi, sasa hivi we are going now for maharusi watakuwa wa kwanza, sio tutarajiwa.